Unajipya gani wewe? Wewe ulikuwa mshamba kipindi kile, mimi nakuvusha na maji kipindi kile, una nauli shilingi 5,000, tukifika Zanzibar pale nikakununulia ice cream. Ukumbuki wewe tena una bahati leo nakuchungia adabu. Mimi ningekufuatilia watu hapa, ningetoa watu hapa ningekushushua wewe. Mwangalie, una TV tena jiangalia akili yako wewe. Kujua kuvaa kijola, unajiona mbada na wewe. Wabada wasemaje? So naongea kwamba nimeti shilingi 5,000 wewe nashinda kukupa. Mimi tena naweza kukupa kweli? Ile naweza kukufanyia timbwili hapa toka watu kakona wewe mbaya mshenzi uwezo jielewa. Tena una bahati wewe leo. Ningekunyia kimoja kile. Eti yeye na hela unayo wewe. Unajua hela inatengenezwaje? Kipindi kile uko hivyo wewe. Ninakuchumbia ulikuwa naye sasa hivi unatolea macho na mtu kwa kichwa paka kemozio. Kama. Pili. Ah! Salamu.
Alaykum salam.
Vipi, mbona kama vile umevimba sikuelewi. Mbona kama umetuvalia kaoshi we? Ah, vipi huyo jamaa umemkuta?
Nimkute wapi huyo jamaa? Mimi nishafika kitambo hapo, nimekaa mpaka nimechoka. Na kama nitaka kufanya ubaya ningefanya.
Mimi nilivyotoka hapa nimeenda kuchukua ubao. Nilipochukua ubao nikamwacha yule jamaa pale. Sasa nahisi katika mawili. Alivyokuona ulivyovimba na hiyo kaoshi yako natokea kule, mwenzako akala chocho kakukimbia we.
Aha.
Amekula kichochoro.
Kwa nini mnanichezea shere? Eh? Yaani mnanifanya mimi kama mtoto mdogo, si ndio?
Ukisema mimi unakosea. Yule amekufanyia bugenazi. Una macho matatu kuona uone.
Ah, lakini sioni. Sasa mtaliona ile bwege nazi lenye macho matano na kuona linaona, ndipo nitakaponijua kama mimi nani.
Kwani tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
Ulijui?
Kwani kwake upajui wewe? Kwake pale mimi napajua vizuri. Si nikupeleke wewe, ukaanzishe vurugu pale pale kwa mkewe. Wewe ndio yule.
Vyovyote vile unavyoona, kama inapaswa kunipeleka nipeleke, na kama haipaswi nitamwendea huko kwa nyumbani kwake.
Sasa ngoja kwanza kuulize swali, maana wakati mwingine labda umbea nao raha. Kwani wewe ulivyokuja hapa leo umejipanga we?
Kwa nini?
Mbona sioni hata panga? Na kuona umevalia kaoshi tu. Nataka kumuonesha nywele zako hapa.
Mimi mwenyewe najiamini na najimudu. Sasa nisikilize vizuri. Nitaondoka nikirudi hapo mimi. Elewa kabisa kwamba nitakachokikuta pale nabeba. Hata nikikuta mimi nakubeba. Mimi moto wangu wa tipa nikiuwasha hauzimiki.
Na ufahamu Mimi nakujua we.
Yaani niuzime mimi mwenyewe nitake. Unamjua vizuri eh?
Kama ngoma mtoto kukesha keshi.
Haikeshi eh? Sasa basi ndio utauona moto wangu mimi kama wa kifuu au wa tipa.
Kweli. Sasa wewe si umekuja ofisini hapa? Alipokuona yule wewe bila kujua kakukimbia mwenzako. Unaona mlango ule? Ule mlango kwa nyuma kuna mlango mwingine alipopitia kule kanyosha mwenzako akakukimbia.
Kwa hivyo ndivyo ninavyotufanya sisi wateja. Tukishafika ninaingia mlango wa nyuma, ninatoka, si ndio eh?
Siku zote ndo ninapokufanyaga hivyo hujui tu.
Nitakuja kulianzisha pale. Yaani nikija kulianzisha pale, sijui wewe ni nani wala sijui Mwagama. Umenielewa vizuri eh? Nitakomba kila kitu pale. Mimi nakuja na gari pale, nakomba kila kitu.
Sasa shangu labda nikuulize we.
Sijui ni pasi, sijui ni nini, mimi nitakomba msumeno, nitakomba kila kitu. Naweza kwenda kwa kulianzisha siku mbili.
Sasa kuelekeze kwake. Unapajua pale kwa mzee Bashiru wanapochoma miogo pale. Pale kwa mzee Bashiru kwa nyuma hapa kuna kibanda cha mkaa kile. Sasa kuna mlango na kuangalia ugonge ule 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 wa kwake ule. Umeacha wapi panga wewe?
Najiamini mimi mwenyewe nilipo hapa najiamini.
Subutu.
Masubutu. Sasa wewe chezea na mimi. Wewe nafikiri unanifahamu vizuri wewe. Mimi nikija pale sichagui cha kubeba, hata wewe nakubeba, nabeba kila kitu.
Nakuelewa vizuri. Mzee wangu, nakuelewa.
Unamfahamu eh? Sasa umwambie huyo mwenzako. Umeelewa?
Nishamwambia.
Haya, pelekea habari.
Haya.
Wewe Kazuma kuwa hela za watu alafu kazi amalize.
Leo umejipanga leo.
Sasa nakuja hapa alafu nachukua hela afanye kazi.
Ndio anajiamini huyu wewe. Hasa ule mwili wa ule jamaa anaweza kaubeba kweli, amekuja na kaochi mtu mwenyewe mzee alipobaki pale mifupa mitupu. Anaweza kubeba nyama zile za kilo 100. Mzee wangu ana ndoto mbovu huyu. Uzee unamjia vibaya huyu. Ngoja tuone vita yake itakuwaje. Mpaka mwisho wa picha. Kajete leo wewe.
Haya
Mawili nitakuzungumza Ndio.
mawili. Ushafahamu?
Shakuelewa wewe.
Juzi kaja ndugu yako hapa.
Ndugu yangu yupi huyo? Mimi ndugu yangu ndo mja mmoja tu ni wewe.
Ndugu yako alokuja hapa, yule unayefanya naye shughuli zako kila siku, kula na mbao, kufanya kazi za ufundi.
Huyu nani Upengo huyo? Amefanya nini ule Upengo?
Kaja hapa kafura. Anawaka bara. Nikamwambia nini shida, asema nataka pesa yake.
Kwani wewe anakudai wewe?
Wewe umekula pesa yake. Ushafahamu? Mtazame hivyo hivyo, nitazame na kwambia hivi, wewe umekula pesa yake. Anataka pesa yake.
Hasa hiyo pesa ngoja kwa sababu mimi sijamuelewa hiyo pesa, mimi mmekula pesa gani ambayo
Jambo la wewe kuchukua pesa ya mwenzio hali ya kuwa si yako si vizuri. Si hatufanyi hivyo. Mmefanya kazi, mmefanya kazi mara tatu. Kazi ya kwanza umefanya studio umekula pesa. Ya kabati umekula pesa. Kitanda umekula pesa. 250,000 umekula yote.
mimi sikuiba kwa sababu pesa mimi ndo nashika. Kama pesa kutumia basi mimi nimechukua, sikuiba. Mimi najuaga kuiba kwani? Na pale mimi ndo engineer. Mimi ndo mtakuchora, yeye namuelekeza gonga msumari hivi, gonga msumari hivi. Alafu mambo yale ya ule mtu kule tunazungumza za ofisini, sio kuja kwa watu kukuzungumza. Mimi swala kama hilo siwezi kuzungumzia hapa.
Na
Sema kuna kitu haja kuelekeza. Ngoja nikwambie, yule alifanya kazi ya kutengeneza kabati, hela tukagawana mimi na yeye.
kwa taarifa yako aliambia wewe wachora chora tu, huna unachokifanya chochote pale. Ugonge hata msumari wewe, hujui kugonga msumari wala nini.
Lakini Abduli, ngoja unielewe vizuri. Sasa hela yangu mimi nimpatie yeye, yeye amekuwa nani? Wakati ile hela mimi nimetumia kununua umeme.
Ha, umeme 250,000 yote, umeme 250,000 umeme.
Ndio pakushangaa. Pakushangaa wewe, umeme 250,000 kweli mtu akununua umeme 250,000?
Ha, pesa tumepeleka wapi wewe?
Mimi na ule Pengo tushaongea tushamaliza. Nashangaa wewe unalivalia njuga tena.
Mimi nakwambia tu kwa sababu nimeamua nikupe taarifa. Kwa taarifa nishakupatia, mwenyewe ataka pesa yake.
Jambo liloshaisha bwana Abdul bwana. Mkeo anataka kuandaa chai pale tatukaje.
Subiri njoo kwanza, subiri kwanza. Nataka kuzungumza naye jambo la pekee. Sema kwamba na mambo mawili mimi.
Haya, zungumza.
9 kabla sijafika kwa Asha. Huyu mke wangu. Juzi nilitoka ngakuacha pesa ofisini kwako. Wakumbuka sasa?
Nafahamu.
Nikasema nitachelewa kurudi nyumbani. Sasa wewe ndugu yangu pesa yote ile umechukua ukumpatia tena kwa nini? Na mimi nilikuacha pesa wewe uje kumpa? Si unajua kwa nini mtu ngombe kitu kimoja yule mwanamke hivyo?
Shangaa kweli.
Nakuuliza pesa yote. Tabia umeanza lini?
Kweli wewe uliniachia hela.
Nimekuacha mimi pesa, mke wangu anakufuata taka pesa, wasema pesa hujachukua wewe.
Kweli wewe uliniachia hela mie. Ulikuja ofisini ukaniachia hela. Nakubali. Na shida ya kuniachia hela nimpatie mkeo. Sawa. Wewe mtoto wa mama mkubwa, mimi mtoto wa mama mdogo. Yaani ndugu, yani binamu safi kabisa, hatugombani. Na pesa ile mimi niliweka makusudi. Pesa ninayo, sikumpa yule makusudi. Kwa sababu yule alivyokuja pale ofisini, shanifahamu, akanikosa mimi, akaenda moja kwa moja kule mtaani wa kwetu, kule mtaani kwetu ndipo pangamie.
Kwa nini?
Yule sasa hivi ana tabia za kibara.
Mke wangu tabia kaanza lini? Kila siku tuko naye hapa nyumbani kaanza lini?
Mimi nakwambia hivi, mshahidi nao. Unamkumbuka ule Mudi ule kwenye bandara video, kwa huku nyuma kuna banda la mkaa, ule Mudi mweusi yule. Ana mahusiano naye yule, ana mazoea naye.
Mudi yupi wewe?
Si ule mweusi?
Yule cheusi mkatamka?
Mkata mkaa yule.
Una uhakika?
Mimi na 100% kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa anamfuatilia. Mimi mali yako inaliwa.
Haya, na mahusiano naye gani huyo?
Mali yako inatafunwa mzee. Funguka akili.
Atembea naye kivipi?
Ana mahusiano na we, kumbe hujui we, yule na mahusiano na mkeo.
Watembea waendaga wapi wakitembea? Allah! We. Wasema kweli?
Kumbe hujui we. Amenikuta mimi na kina mzee Asumani pale napiga stori kwenye mgahawa. Amekuja pale ananifulia meti. Eti we kama ulipewa hela na mume wangu mie, mimi mume wangu alikupatia hela we, kama hela yangu mie, si unipe hiyo hela. Anashikia kijola mimi ananifungia kwenye ufito wala niliwe namna hii. Ni chupi hivi namna hii anakuja pale mbele za watu, mimi nimesimama na kina Baba Dude.
Tangia lini afa mambo hayo?
Mbona muda mrefu tu? Muda mrefu unajua leo.
Sema kweli Mwagama. Sema kweli Mwagama.
Wallahi nakwambia huyu mwanamke kiukweli amebadilika. Mwanamke amekuwa fedhuri.
Mwagama wanijua mie ni kama wimbi la bahari, kenda kushoto yakirudi.
Narudi navyo?
Mimi nakufahamu toka udogoni ulivyokuwa mdogo wewe, nakufahamu vizuri. Ulikuwa ukisusa kitumbua nataka andazi, utaki kitumbua tena.
Nisikilize kwa makini.
Nakusikiliza ndio.
Ili sawa sila kuzungumza tena hapa. Kama kuku mchele umwage kwenye kuku weke tule. Kuku wale nisikilize, wewe unafahamu vizuri.
Oh.
Nataka nijue kwanza hayo mazoea yeye na huyo Mangi Cheusi yameanza lini kabla sijaenda kuchinja kichwa, maana sichinji kichwa asubuhi, mimi nachinja kichwa usiku mapema.
Ndio nakuuliza, nikuulize kwani walianza lini?
Au sio mimi nipate taarifa sahihi?
Na mimi ndio nakusikia wewe.
Nataka tujue, nieleze vizuri huyo Cheusi alimjulia wapi?
Kwanza kuwa na kaba.
Nimkunje hasa.
Abduli kwanza, Abduli.
Abduli, twende tukamuulize.
Abduli kwanza kuona kaba.
Kaba kitu gani wewe?
Punguza kwanza jazba.
Wajua thamani ya mke wewe?
Yule mwanamke anatakiwa atumie kwa akili.
Alioana ni mie wewe.
Wewe ndio ulioa.
Twende tukamuulize.
Abduli.
Twende tukamuulize.
Nasemaje? Wewe hujakosea, haki yako kumuuliza yule binti. Lakini kwanza ungevuta subira.
Nisikilize nikwambie. Wewe ndio shahidi yangu wa kwanza.
Subhanallah.
Wewe wajua kila kitu. Mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Wewe ndio umenipa hiyo taarifa.
Naelewa.
Nataka wewe hapo. Twende mimi na wewe kwa mke wangu anieleze kampata wapi huyo mwanaume na alianza lini.
Sawa, tutaenda, hakuna shida wono.
Twende nipate.
Jambo lishakuwa kubwa hili.
Twende nakusubiri wewe.
Haya, nakuja, tangulia. Bwana potelea pote huko kutajua na mbele kwa mbele huko.
Sasa nimekuita makusudi kabisa mbele ya mke wangu.
Kweli ndio.
Nataka unieleze ukweli.
Ndio tuelezana kweli na tumuulize ndio.
Ehe. Sitaki unafiki hapa.
Hapo unafiki hakuna. Kama mtu mnafiki basi anaelezwa hivyo hivyo.
Nataka unieleze unasema nini?
Nani?
Wewe. Na hizo taarifa kaniambia bwana mkubwa hapa. Nataka unieleze Cheusi ni nani. Mwambie. Sema Cheusi ni nani?
Kwani wewe Cheusi ni nani? Si unaulizwa?
Wewe zunguka mbuyu unizunguka mimi mume wako.
Eti.
Cheusi?
Cheusi ambao ulikuwa unamuita boyfriend, si mnasevunyana kwenye simu boyfriend.
Mwagama, Mwagama.
Ha.
Umjui Cheusi wewe?
Ha!
Unamkana leo?
Mimi Cheusi natoka naye wapi?
Ndio hapo pakushangaa wewe Cheusi unatoka naye lini wewe?
Wewe si ndio unataka naye Cheusi?
Sasa nabisha mimi nifanyeje?
Amante makofi wote.
Sasa kumbe ndio kweli Cheusi atoka naye huyu. Na Cheusi muda mrefu huyu atembea naye. Kwani mimi sisemi kweli?
Sasa sema ukweli. Kitazame niambie Cheusi ni nani? Kata kichwa sasa hivi.
Usimpige Abduli, ukimpiga utaharibu.
Kata kichwa sasa hivi.
Muulize kiustaarabu. Sasa wewe kubali. Cheusi nani wako wewe?
Ha! Nikubali mimi Cheusi namfahamia wapi?
Wewe mfahamu Cheusi mpaka mlikuwa mnatoka wote wewe?
Toka lini? Mwagama alitaka wewe, anatamani hata wewe ufe leo anlisi mimi huyu Mwagama.
Tu ina kweli hapo.
Ndio.
Mie.
Tunaamini.
Mie.
Polisi wewe nitakuwezea wapi?
Mwanizunguka mie.
Mambo yako ya moto moto, mimi yangu ya baridi wapi na wapi?
Mie.
Mimi polisi wewe namlichi vipi?
Nieleze Cheusi ni nani? Nataka leo unieleze wote. Cheusi ni nani? Nieleze Cheusi ni nani?
Ha.
Kwanza Abduli kwanza punguza jazba.
Nieleze Cheusi ni nani? Njoo hapa. Njoo kaa. Kaa.
Mbili kwanza.
Kaa hapa.
Chini ya shida.
Nieleze.
Lazima utume.
Cheusi ni nani?
Lazima utume.
Cheusi ni nani?
Mwagama wana wanisababisha mimi matatizo, wanitia shidani tena. Unajua mimi sitaki haya mambo.
Nieleze Cheusi ni nani? Nataka nifahamu hapa leo Cheusi ni mtati.
Nakueleza. Kitu mwenyewe. Sasa mmengoja kaota cha sasa simesha nani?
Hata kaa hapa, kaa. Pesa hakuna alikubaliana kweli.
Mume wangu pesa ya kula hajanipa mimi.
Akasemaje?
Kasema kwamba wewe nduguye, kwa hiyo pesa yako aweza tumia tu.
Ulimjana kijola ukumbuki wewe? Alivaa vijola yako.
Baba vijora kunja hivi wewe.
Upige taarifu, ukipiga taarifu.
Baba vijora kunja hivi.